Profesa Lipumba ameyasema hayo wakati akiwa kwenye ziara yake visiwani Pemba, ambapo amesema chama cha siasa kupora ofisi za chama kingine cha siasa ni kuvunja sheria ya vyama vya siasa.
Chama cha siasa kupora ofisi za chama kingine cha siasa ni kuvunja sheria ya vyama vya siasa, na unapovunja sheria ya vyama vya siasa adhabu inaweza ikawa kubwa ikakugharimu sana. Kwa hiyo ni bora haya majengo ambayo mengine wamehodhi wameyapaka hata rangi, ambapo na ushahidi wabunge wetu ndio waliojitolea kuweza kuyajenga majengo haya. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa taifa nimefungua ofisi ya wilaya ya Wete. Ofisi ya wilaya ya Wete imejengwa kwa michango ya wabunge wetu akiwemo marehemu katibu mkuu wetu Halifa Suleiman Halifa. Leo ACT kuichukua ofisi ya Wete, ofisi zetu hizi za hapa za palikuwa pana ofisi nzuri tu hapa ilojengwa na wabunge wetu na ikapewa jina la muasisi wetu wa chama Maalim Juma Ngwali Hall, lakini nayo imeporwa. Tunatoa wito kwa ndugu zetu wa ACT waweze kurejesha ofisi za CUF bila matatizo, ili na wao kama wanahitaji kujenga ofisi wazijenge ofisi zao, wasichukue ofisi za CUF. CUF bado chama kipo, kina wanachama, kina waasisi.
Aidha, Profesa Lipumba amesema vyama vya siasa visiwe chanzo cha uadui na badala yake wafanye siasa za kushindana kwa hoja kuwa ni nani anayeweza kutumia wananchi vizuri.
Lakini vyama vya siasa visiwe chanzo cha uadui. Tuweze kufanya siasa za kisasa, siasa za kisasa, tushindane kwa hoja, nani ambaye anaweza kuhudumia wananchi vizuri zaidi. Na
Kwa upande wake, mkurugenzi wa itifaki na udhibiti Masud Omar Muhina amesema chama cha CUF kiliasisiwa mwaka 1992, lakini Maalim Seif alikuwa akiendelea kuwaadaa wananchi kuwa CUF imekufa na ni chama kipya.
Wananchi wa Pemba sasa, wakati wa kupuuza uongo wa Maalim Seif sasa umekaribia, na tumeona kwa kweli, nyinyi wote mmeshuhudia, mlikuwa mnaambiwa kwamba hata profesa hawezi kupokelewa, lakini chama cha CUF mmeona wanachama wake namna walivyokuwa wanachukua kadi, namna wanavyokuwa wanahamasika, namna wanavyojitokeza kwenye vikao, lakini namna wanavyojenga hoja za namna za kumlaani Maalim Seif Sharif Hamad kwa kuwapotezea muda mrefu sana. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni kwamba chama chetu kimejipanga upya. Chama chetu sasa mkakati wetu ni kuchukua serikali, na kama pale tutakaposhindwa kuchukua serikali, basi lazima tuingie kwenye serikali ya umoja wa taifa. Makamu wa kwanza wa rais atokane na chama cha wananchi CUF.
Nikiripoti kutoka visiwani Pemba, Hadija Bagasha, EATV saa 1.